Ofisini, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuzuru Wizara ya Fedha ili kuwapata tu wafanyakazi hapo jinsi wanavyofanya kazi, na ziara zake hizo za kushtukiza katika afisi za serikali, afisi za umma alizifanya zikiwa zinapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga ya taifa, na kwa kipindi fulani akawa ameingia katika afisi hiyo ya Wizara ya Fedha akakuta baadhi ya wafanyakazi hawapo hapo. Hilo lilizua msisimko mkubwa sana, Watanzania wakaona kwa kweli sasa mabadiliko yamekuja. Lakini baadaye unajua tena alipo mbinu zake hizi za utawala za kuwafurahisha umma kidogo, wengi walidhani kwamba alikuwa anavuka mipaka, anatumia mabavu. Wengine wakamchukulia kwamba alikuwa ni kiongozi wa kiimla, jinsi alivyokuwa akitangaza mabadiliko serikalini. Ulisikia sifa zikitokea kule Dar es Salaam kuhusu kutengua uteuzi wa mawaziri, watu mashuhuri serikalini waliozembea katika serikali. Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa kupendwa sana wakati huo akiingia madarakani Lofty.
Sufufu, wewe kama mwanahabari mchimbaji kutoka enzi hizo akiingia hadi sasa, je, unahisi kwamba yaliafikiwa hayo yote matarajio ya Watanzania hadi kifo chake?
Kwa kiasi fulani nitasema Lofty, mengi Watanzania waliyafikia kwa sababu kule kupunguza, kwa mtizamo wa Watanzania wengi nasema kule kupunguza viwango vya ufisadi serikalini, wengi wanaamini kwamba alijaribu kudhibiti masuala ya ufisadi serikalini kwa kuwafuta wale waliodhaniwa kwamba ni mafisadi. Na pia kwa upande wa maendeleo, Watanzania wengi wanafikiri kwamba Rais Magufuli alifanya vizuri, kwa mfano maendeleo ya miundo msingi, ujenzi wa barabara na vile vile mfumo wa mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam. Ni baadhi ya masuala mambo ya maendeleo ambayo Magufuli atakumbukwa nayo, na Watanzania wanaridhika kwamba kwa kweli hapa atakumbukwa kwa kuleta mabadiliko katika uongozi na utawala wa taifa la Tanzania. Vile vile kuna wale wanaonung'unika nchini Tanzania kwamba Magufuli kidogo alikuwa akivuka mipaka kwa jinsi alivyokuwa akitekeleza majukumu yake. Mfano hili swala la kubana uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari. Utakumbuka kwamba Magufuli serikali yake imeweza kuhangaisha sana wanahabari. Mfano ni huyu mwanahabari Eric Kabendera ambaye aliwahi kukamatwa kwa shutuma za kuwekewa shutuma kwamba alikuwa akijaribu kuhaulisha fedha na kutekeleza uhalifu mwingine wa kiuchumi, lakini japokuwa aliachiliwa, lakini kuzuiliwa kwake kulizua ukosoaji mkubwa kwa serikali ya Rais Magufuli. Na pia utakumbuka kuna mwanahabari mmoja ambaye alikuwa akifuatilia mauaji ya kiholela ambayo polisi wamekuwa wakilaumiwa. Huyu Azory Gwanda aliweza kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, na wengi wakadhani kwamba serikali ya Magufuli haikupenda sana kukosolewa maafisa wake, haikupenda mtu yeyote kuandika habari kuhusu serikali yake.
Naam.
Na kuna magazeti, baadhi ya magazeti kama ulivyoona katika taarifa zetu yaliweza kufungwa kutokana na hayo masuala ya kwamba ni kiongozi wa kiimla.
Na Odeo, umemtaja Eric Kabendera, naona nikumbushe uhuru wa wanahabari haswa wakati huu wa fununu za kifo chake. Habari hizi zilianza Kenya mitandaoni kwamba yupo Kenya anaugua virusi vya COVID-19 bila kuthibitishwa. Je, unahisi kwamba huku kugandamiza wanahabari kama walivyotaja, kushukiwa huko na kadhalika, kulisababisha habari za kifo chake zisitoke moja kwa moja ama watu waanze kushuku hata kabla matangazo rasmi kutoka kwa serikali? Odeo.
Ni swala ambalo limezua mijadala kwenye mitandao ya kijamii Lofty, kwa sababu vyombo vya habari nchini Tanzania kwa kuogopa kwa kweli alipotoweka Rais Magufuli, wengi wakahoji kwamba yuko wapi Rais Magufuli. Nakumbuka tulipofanya taarifa ya kwanza tuliuliza yuko wapi Magufuli. Kwa hivyo utakuta kwamba wananchi wengi wa Tanzania walitegemea sana vyombo vya kigeni, mfano KTN News, kufuatilia habari kuhusu aliko rais wao, kwa sababu nchini mwao kusema kweli kulikuwa na kiwango fulani cha uoga miongoni mwa Watanzania na wanahabari kutokana na huku kuhangaishwa. Wengi kwa kiasi fulani kutokana na uzalendo pengine, na wengine kutokana kwa uoga, hizi habari za kifo na kuzidiwa ama kuwa ajisikii vizuri kuumwa kwa Rais Magufuli hazikuweza kutolewa moja kwa moja. Kwa hivyo vyombo vya kimataifa na Kenya kwa mfano huu imetajwa sana kwa wananchi wake kwenye mitandao ya kijamii na hata vyombo vya habari Ilichukua fursa kubwa katika kuongoza, kutoa taarifa, kuarifu wananchi wa Tanzania na walimwengu kwa ujumla kuhusiana na matukio ambayo yamepelekea kifo hiki cha Rais John Pombe Magufuli. Lofty.
Kwa msingi huo, Odeo, utazungumziaje ujasiri wa Tundu Lissu kuwa wa kwanza mitandaoni kutangaza mauko yake, maradhi yake na kadhalika bila hata kuthibitishwa na vyombo vya habari na serikali ya Tanzania?
Tundu Lissu amekuwa ni mmoja wa vyanzo muhimu vya habari kuhusiana na kulemewa kwa Rais John Pombe Magufuli. Nakumbuka zilipochipuka habari hizi, ni yeye wa kwanza ndiye aliyenukuliwa, na wengi kwa kiasi fulani wameshangaa kwa nini alitilia maanani matatizo haya yaliyokuwa mkakabili Rais Magufuli.
Nimalizane naye.
Wengi wakasema kwamba pengine ana machungu ya aina fulani baada ya, nakumbuka kwamba mwaka 2017 aliweza kupigwa risasi, alinusurika mauaji akiwa nyumbani kwake. Kwa hivyo wengi walimwangazia kwamba yeye amekuwa na uwazi kujaribu kufafanua hili na kutoa mwelekeo kuhusiana na hali ya Rais Pombe Magufuli. Lakini cha muhimu zaidi alikuwa akifanya hili akiwa nje ya nchi, kwa sababu wale waliokuwa nchini Tanzania ni wachache sana walithubutu kuzungumzia hali ya rais, isipokuwa tu pengine wanaharakati wachache kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Tundu Lissu ni mtu wa pekee ambaye aliweza kujitokeza kutoa mahojiano, kukubali kuhojiwa na vyombo vya kimataifa vya habari vya kimataifa. Hata umemsikia KTN News mapema leo akiwa amehojiwa kuhusiana na kilichosababisha pengine kifo cha Rais John Pombe Magufuli.
Naam, tukimalizia Odeo, Rais Magufuli alikuwa rais wa kwanza barani Afrika, ama mmoja wa marais ambao walipinga ujio wa korona barani Afrika, na akajiunga na rais wa Malagasi Andry Rajoelina kusema kwamba watatumia michanganyiko ya dawa na miti asili ili kutibu korona iwapo ilikuwa ipo. Unalizungumzaje hili, misimamo yake kuhusiana na COVID-19?
Ni msimamo ambao kwa kweli Lofty umekosolewa sana na wengi wataalam, kwa sababu korona ipo, tunakubali kwamba korona ipo, lakini kwake yeye kwa sababu ambazo hazieleweki kidogo alikuwa ana sita sita kuchukua kanuni za afya kuweza kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Na sasa hivi kuna minong'ono ya hapa na pale kwamba ndiyo Rais Magufuli alijulikana kwamba alikuwa na matatizo ya moyo, alikuwa na kile kifaa cha kuweza kusaidia moyo wake kupiga damu mwilini, kwa kimombo peseta. Lakini wengi wanasema kwamba huenda aliweza kuambukizwa virusi hivi vya korona na ndivyo vikachangia labda kifo chake, lakini hilo bado halijazungumziwa waziwazi au taarifa rasmi kutolewa, ingawa kuna hayo madai. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha kwamba kiongozi ambaye alikuwa katika mstari wa mbele kupuuza kwamba virusi vya korona havipo, hawatishiki, Watanzania hawatishiki na korona. Kulikuwa na sifa kule Tanzania kwamba wewe utahitaji tu kupiga nyungu, kwa maana kwamba ile ya kwenda kwenye maeneo ya mvuke, kuna mvuke maalum ambao Watanzania wamekuwa wakiuvuta wakiamini kwamba unathibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hivyo wengi wamemkosoa kwa kuwapotosha, ikiwa utaniruhusu nitumie jina hilo, Watanzania kwamba wakalegeza kinga yao katika ile njia ya kujihami, kuchukua kanuni za tahadhari, kuvalia barakoa, kunawa mikono na pia kutokusanyika watu wengi pamoja. Wengi wamemlaumu kwamba alivyopuuza hatari ya virusi hivi vya korona ilitoa mwanya ya ugonjwa huo kuenea nchini humo. Na sasa kinaya kikubwa ni kwamba virusi hivyo hivyo ambavyo alikuwa akivipuuza vimeweza kumpiga yeye mwenyewe binafsi, na ni swala ambalo bado halijathibitishwa, lakini wengi wanaamini kwamba ni hivyo, kwamba vimeweza kumkomoa na yeye.
Naam. Naam, huyu ni Papa Odeo Sirari ambaye ni mhariri wetu wa KTN News, akitoa mchango wake baada ya kutangamana na vyombo vya habari vya Tanzania na vile vile kufanya taarifa mbili tatu za kimataifa kuhusiana na rais wa Tanzania mwenda zake John Pombe Magufuli. Tunaendelea kumwomboleza Rais Magufuli, mtazamaji, ambaye amefariki na umri wa miaka 61 jana usiku, kutangazwa na makamu wake Samia Suluhu Hassan. Hapa katika KTN News tukiendelea kusema makiwa, tutaendelea kusoma jumbe zako za rambirambi katika muda usio mrefu. Endelea kuwa nasi na chukua pumziko fupi.